Viongozi wa chama cha UDA kaunti ya Kakamega wamepinga vikali hatua ya Katibu Mkuu Cleophas Malala kuwaidhinisha maafisa wa serikali kugombea nyadhifa za chama cha UDA kwenye uchaguzi ujao mwezi ujao, wakisema kuwa ni kinyume cha sheria na kuapa kuelekea kotini iwapo wataruhusiwa.
Viongozi hao wamepinga vikali waraka uliotumwa kutoka kwa ofisi ya katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala ukiwapa idhini maafisa wa serikali pamoja na wakurugenzi wa mashirika ya kiserikali kugombea viti vya chama kwenye uchaguzi ujao, wakisema kuwa ni njama ya Malala ya kutaka kuleta wale anaowaunga mkono kushiriki kwenye uchaguzi huo.
Nataka kukanusha hiyo vikali kwamba hiyo ni kupotosha wananchi. Nataka kumwambia Secretary General ya kwamba chama chetu ambacho ni chama tawala ni chama cha kidemokrasia, kiko na katiba ambayo katiba hiyo inafanya kazi kuambatana na katiba ya nchi. Hatuwezi kuchagua viongozi ambao ni wafanyakazi katika mashirika ya serikali.
Aidha, wameapa kuelekea kotini kupinga hatua hiyo, kwani kulingana na katiba maafisa hao hawaruhusiwi kwenye masuala ya vyama vya kisiasa.
So tutaenda kotini kwa sababu hao ni state officers, hawaruhusiwi kusimama katika nyadhifa za kisiasa. Kama unataka kusimama kiti kwa chama chochote cha kisiasa, inabidi uresign ndio ukuja uombe nafasi za katika chama.
Katiba inakataa, sheria za uchaguzi inakataa, na hatutakubali hiyo, na asipoondoa hiyo matamshi, tuko tayari kwenda kotini ili tuende kupinga hiyo.
Hapo awali kwenye hafla ya kufungua ofisi ya chama cha UDA kule Matungu, Kaburu wa Kaburu ambaye ni kaimu katibu mratibu wa UDA kaunti ya Kakamega pamoja na mwenyekiti Jared Mkoshi wamemtaka Rais Ruto kumpiga msasa katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala kuhusu ufujaji wa pesa za chama, wakihoji kuwa Malala ametumia zaidi ya milioni 200 kuwasajili wanachama 3,000, idadi ambayo ni ya chini mno.
Pesa ya chama chetu tawala ni pesa ya wananchi, ni pesa ambayo inatokana na ushuru wa wananchi. Eti kwa muda wa mwaka moja Malala ametumia zaidi ya milioni 280 ati kuandikisha watu 3,000 peke yake, na wakati sisi tulifanya kazi ya kuandikisha watu chini ya mama Secretary General Veronica Maina hatukutumia pesa yoyote na tuliandikisha watu zaidi ya milioni 7. Nataka kuuliza Mheshimiwa Malala, it beats logic. How are you spending this money?
Na kuhusu masuala ya uchaguzi wa chama hicho, Bwana Mkoshi amesema kuwa ni vyema kuundwa kwa haraka kwa bodi ya kitaifa itakayosimamia uchaguzi huo ili kuzuia viongozi mbalimbali kujichukulia mamlaka ya kutoa mwelekeo wa jinsi uchaguzi huo utaendeshwa.
So mi naomba Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru kwa kutuchagulia Mheshimiwa SG kukuwa SG wa chama, lakini tunakuomba tafadhali, wacha National Election Board ifanye kazi, tuwe na haki na uaminifu katika kura ambayo tunaenda.
Nikiripotia mtazamo wa Dira kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Fidel Mbaraka.